Lakini nichukue nafasi hii kumshukuru Rais kwa mradi kabambe wa ghala la chakula kupitia NFRA. Tumepewa upendeleo, tumejengewa ghala hapa Babati na ambalo liko hatua za ukamilishaji. Nina uhakika katika msimu huu tutaanza kukusanya nafaka na kuzitunza pale.
Kabla ya huu mradi kulikuwa na upungufu wa maghala ya kuhifadhia chakula. Kwa hiyo huu mradi utakapokuwa umekamilika utaongezea wakala uwezo wa kuhifadhi. Kwa upande wa vihenge, vihenge vitakuwa na uwezo wa kuhifadhi tani 25,000. Kwa upande wa maghala, tuna maghala mawili. Ghala moja lina uwezo wa kuhifadhi tani 5,000. Ghala la pili lina uwezo wa kuhifadhi tani 10,000. Utakapokuwa umekamilika, wakulima watakuwa wameondokana na tatizo la sumukuvu, kwa sababu huu mradi katika utendaji wake wa kazi kuna sehemu ya kusafisha mahindi na kuna sehemu ya kukausha mahindi. Kwa hiyo wakulima hawatapata shida ya kusafisha mahindi na kufikia kwenye ubora ule unaotakiwa kimataifa. Mahindi yatakapokuwa yakifika hapa, kazi ya kwanza itakuwa ni kupima ubora wa haya mahindi. Baada ya kupima ubora, haya mahindi yakionekana kwamba yanahitaji kukaushwa na kusafishwa, yatapitishwa kwenye chekecheke ambayo yatasafishwa. Yakishasafishwa yatapelekwa tena, kama inahitaji kukaushwa, yatapelekwa kwenye ukaushaji ili kufikia kiwango kile cha unyevunyevu unaotakiwa. Baada ya kutoka hapo, mahindi yatakuwa yanapelekwa kuhifadhiwa katika vihenge vyetu.
Mradi wetu huu kama ilivyoelezwa awali tulianza Disemba 2018 na tunataraji kuumaliza mwezi wa 9 2020. Tumeshatekeleza mradi zaidi ya asilimia 70 kwa maana ya overall, lakini katika mfumo wa silo complex ambao tunaita silo complex, uhifadhi wa vihenge vya kisasa, tumeshatekeleza zaidi ya asilimia 90. Kwa ufupi, mradi unaenda vizuri na tunataraji kukamilisha kwa wakati, na kama Watanzania tuko hapa kwa ajili ya kuusimamia mradi huu utekelezwe kwa viwango vinavyotakiwa.
Tumepata ujenzi wa